Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Kama ilivyo ada, vile vile tunaendelea tulipoishia, ni mchaka mchaka kuelekea kwenye pambano la Dar Boxing Derby tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Nipo maeneo ya Mburahati huko uwanja wa Kivita Gym kwa kocha Kwame, nimemfuata NASRA MSAMI, the Terminator, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kupiga story kuhusiana na pambano lake na kuhusiana na harakati zake hizi za boxing. Inakuwaje?
Poa poa.
Shwari.
Shwari.
Naona jasho linatiririka. Vipi, mtizi ulikuwa unaendelea au si?
Sana. Yaani mazoezi ni makali ya kwenda kumuua NAJMA ISIKE.
Mbona umepania sana? Kipi ambacho kimekupanisha, kimekusababisha mpaka ukawa na hamu kubwa kama hiyo?
Kwa sababu nimefanya mazoezi ya kutosha, yani nimefanya mazoezi kabidi NAJMA ISIKE.
NAJMA ISIKE ana mechi nyingi ukilinganisha na wewe, na hivi mechi ya mwisho amepoteza na anadai kuwa ana hasira kulingana na kupoteza kwake. Huoni kwamba wewe ndo utabeba huo mzigo?
Mimi sio mzigo wake kwa sababu yeye itabidi na mzigo wake. Hata kama ana hasira, yani zile hasira zake ndo nitakazompiga nazo. Yaani zitampiga yeye mwenyewe. Hawezi kunipiga mimi.
Na amedai kuwa yeye amepita sehemu nyingi sana, sijui amepita mambo ya JKT huko, amefuliwa ndugu yake, sijui mjomba wake, amemfuata tangu utotoni. Kwa hiyo unadhani unaenda kukutana na kitu gani?
Mimi nipo ila mimi nimepita sehemu moja tu. Mimi nipo kwenye msitu wa Amazon, msitu wenye wanyama wakali, msitu wenye machampion. Yaani nafanya nao mazoezi kiasi kwamba niko fiti mpaka NAJMA ISIKE yenyewe namuonea huruma sana.
Tunamaliza ama tunaibuka na ushindi wa namna gani?
Zawadi nzuri sana, kikubwa mashabiki waje kwa wingi, waje washuhudie nilichomwandalia NAJMA ISIKE. Yaani nitampiga kwa STAILI zote zile.
Tutoke kidogo kwenye boxing, tutoke twende kwenye swali hili. Wapo ambao wanajiuliza mabondia wa kike hivyo wanakuwaga na partner, tunaweza tukasema hivyo.
Yaani mpenzi ndio anakuaga nao, kwa nini tusiwe nao?
Of course. Wewe
Mimi ninaye, lazima nitakuwa naye kwa sababu mimi bado ni mwanamke. Hata nikitoka kwenye ngumi huko mimi bado nitakuwa mwanamke tu, haijalishi nitacheza ngumi miaka mingapi, ila nitabaki kuwa mwanamke.
vipi treatment yake kwako? Ama wewe unamuendesha ama wewe ndo unafuata sheria zake?
Hapana, mimi nipo chini yake kwa sababu yeye ni mwanaume. Haijalishi hata kama nikiwa bondia mkali kiasi gani, ila kwa mwanaume wangu mimi nipo chini na nitaendelea kuwa chini. Haijalishi ngumi si chochote huku, tukiingia kwenye maisha ya kawaida tunabaki watu wa kawaida.
Na ikitokea siku mnakwaruzana, hujawahi kupigana naye?
Hapana.
Uka practice ya mazoezini ama ya ulingoni nyumbani?
Hapana, yani ikitokea nimemkosea mimi basi namuomba msamaha.
Kweli?
Kama akanikosea yeye namwambia pia umenikosea, lakini siwezi kuingiza eti niseme nikampige. Sio kweli.
Sasa tunaenda Dar Boxing Derby hivi sasa. Uwanja wa Kivita kazi yake inajulikana. Umejipangaje ili mradi kutowaangusha kocha wako, kutowaangusha mabondia wenzako na wadau wa uwanja wa Kivita?
Kwanza mimi nimshukuru sana Meja Semunyu kunipa nafasi hii tena. Maana alishawahi kunipa nafasi nikaenda kuonyesha uwezo wangu Mtwara. Ila safari hii naambia mashabiki zangu, wadau wa boxing, NASRA MSAMI anakuja kivingine, nimejiandaa kiutofauti zaidi ya mwanzo. Waje washuhudie kitu gani nitakachoenda kumfanya NAJMA ISIKE.
Hukuwahi kupoteza hata pambano moja, naona mapambano manne.
Na mapambano manne sijawahi kupigwa, na Najma anadai mimi nimekutana na mabondia wa kawaida. Akumbuke mimi nimecheza na Mzimbabwe Chiedza Makoma na nimempiga nyumbani kwetu hapa. Kwa hata mpinzani wake Halima Bandola nishawahi kumpiga, ambaye alimpiga yeye.
Unadhani kwenye hiyo rekodi yako nzuri, kipi ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho hadi hivi sasa haujaweza kupoteza?
Najitunza, nakula vizuri, napata muda wa kupumzika na nafanya mazoezi zaidi kila siku. Niwe na mechi, sina mechi, mimi nafanya mazoezi.
Kwa unamaanisha wengine huwa kama hawana mechi hawafanyi mazoezi?
Siwezi kujua wanafanya nini, ila naangalia upande wangu mimi. Yaani mimi sinaga muda wa kupoteza kabisa hata kidogo.
Na kwa kumalizia, kipi ambacho kilikusukumaga ukaingia kwenye boxing? Tunafahamu kuna michezo mengi, kuna basket, kuna mpira wa miguu, kuna mipira ya pete, vitu kama hivyo. Kipi ambacho kilikusukuma na ni nani ambaye alikusababisha ukaingia huko?
Nilipenda tu kuingia kwenye boxing kwa sababu sana Fatuma Zarika. Fatuma Zarika, baadaye nikaja kuona mabondia wa Tanzania wapo, Fatuma Imogi na Macho. Nami nikasema kwa nini siingie huku wakati nilikuwa namfuatilia sana Fatuma Zarika. Kwa nikatamani naweza kufanya hiki. Naweza nikafika pale. Hata kama nitachelewa ila nitafika.
Tunaelekea Dar Boxing Derby, wa Tanzania wanakutizama hapa. Unawaambia nini na umewaandalia zawadi gani? Ukilinganisha nyie ndo bauti pekee ya kike siku hiyo.
Dar Boxing Derby ni ya moto. Yaani waje kwa wingi, wawahi ulingoni pale, uwanjani, viwanja vya Posta Kijitonyama. Kiufupi tumejiandaa vizuri. Na michezo itakuwa ni mizuri zaidi kwa sababu hakuna bondia ambaye anacheza na bondia mdogo hapa. Kila mtu anacheza na bondia mkali na mechi zitakuwa nzuri sana. Waje kwa wingi, waje washuhudie mauaji siku hiyo. Yaani buti ni za moto.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, nilikuwa na Nasra Msami kutoka hapo uwanja wa Kivita Gym kwa kocha Kwame the Terminator, Nasra mwenyewe anavyojiita ama wanavyomuita wadau wake kutokea hapo uwanja wa Kivita. Na kuna moja nyingine ataenda kucheza dhidi ya NAJMA ISIKE the Disaster. Tunaitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Tukutane hiyo tarehe 29 mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama.